Jumatano ya Agosti 3, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa Millardayo.com na ITV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika Lowassa Sumaye hatarini kushtakiwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kiama cha NSSF sasa kuhamia mifuko yote, ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema auawa akiacha kelele, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 16. Waipa serikali siku 7 kufidia, ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa ndani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema mtoto mwenye betri kutibiwa kwa CD, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema mkurugenzi Ilala akwepa kesi mauaji, ukata wa kutisha bodi ya utalii, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiziangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, ukurasa wa pili unasema Lowassa Sumaye hatarini kushtakiwa. Kamishna wa Sekretariat ya maadili kwa viongozi wa umma Jaji mstaafu Salome Kiganda amewataka viongozi wastaafu kuacha kutoa siri za serikali, kwani bado wapo kwenye kiapo na kuonya wakikaidi watachukuliwa hatua. Bila kuwataja kwa majina wala siri walizozitoa, Jaji Kaganda alisema tusiweke maslahi binafsi mbele kwa kutoa siri za mikataba kwa kuangalia manufaa binafsi, jambo ambalo limefikisha taifa pabaya. Viongozi wastaafu wafunge midomo yao, kwani bado wako ndani ya kiapo hata kama wamestaafu. Jaji Kaganda alisema wapo wastaafu ambao wameingia kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, ambapo hutumia majukwaa kutoa siri za serikali na kwamba wanapaswa kukumbuka wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema kiama cha NSSF sasa kuhamia mifuko yote. Mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya mifuko ya hifadhi ya jamii SCRA iko katika mchakato wa kufanya ukaguzi maalum wa miradi ya uwekezaji ardhi inayoendeshwa na mifuko ya pensheni nchini. Ukaguzi maalum huo unatokana na tuhuma za muda mrefu za kuwepo kwa rushwa na matumizi mabaya ya madaraka miongoni mwa viongozi wenye dhamana kuendesha mifuko hiyo nchini. Mkurugenzi mkuu wa SCRA Irene Isaka aliliambia gazeti la The Guardian alipohojiwa juzi kuwa ukaguzi maalum huo unahusu mifuko yote mitano mikubwa likiwemo Shirika la Taifa la Hifadhi la Jamii NSSF ambalo uchunguzi wake ulishakamilika na ripoti kukabidhiwa na bodi ya kurugenzi. Mifuko mingine iliyochunguzwa kwa mujibu wa Isaka ni mfuko wa pension wa PPF, mfuko wa pension wa PSPF, mfuko wa pension wa wafanyakazi wa serikali za mitaa LAPF na mfuko wa pension wa wafanyakazi wa serikali GEPF. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema ukata wa kutisha bodi ya utalii wakati kazi ya kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ikihitaji mabilioni ya fedha. Mwenyekiti mpya wa bodi ya utalii nchini TTB Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema amekuta fedha kiduchu kwenye akaunti zake. Jaji Mihayo alisema akaunti za TTB zina shilingi milioni 11 na dola za Marekani 6,000 sawa na shilingi milioni 13.12. Wakati Jaji Mihayo akisema amekabidhiwa taasisi hiyo na fedha, waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema anatambua bodi hiyo ina deni la shilingi bilioni 3.7 zilizotumika kutangaza utalii ndani na nje ya nchi. Waziri Maghembe pia alisema wafanyakazi wa bodi hiyo wanadai shilingi milioni 396 ambazo ni malimbikizo mbalimbali ya stahili zao. Jaji Mihayo alisema wameingia na kukuta bodi ikiwa kwenye hali mbaya ya kifedha pamoja na deni hilo ambalo wanatakiwa kulilipa. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema mtoto mwenye betri kutibiwa kwa CD. Mtoto Happiness John mwenye umri wa miaka 5 aliyefanyiwa upasuaji na kuwekewa betri ndani ya moyo na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI juzi aliruhusiwa kwenda nyumbani, lakini akipewa maelekezo ya kufanya endapo atapata matatizo yaliyo katika CD yaliyokabidhiwa mama yake. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi limeandika agizo la JPM laanza kwa Msigwa wa Chadema. Ni habari Hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa, ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema utekelezaji zuio la mchanga wa madini kuchukua muda, ni habari hiyo ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 5. Madiwani Kinondoni wamsusia Makonda, ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa 35 kuna habari nyingine inasema amkata mkewe mikono kwa kutomzalia watoto. Na katika habari za kimataifa katika ukurasa wa 35 kuna habari inasema picha za mke wa Donald Trump akiwa mtupu zaanikwa hadharani. Na habari nyingine katika ukurasa 25 nasema kubana matumizi kunavyosababisha msongamano Moi. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa pili, habari inasema serikali kupinga hukumu ya kesi ya sheria ya ndoa. Serikali imeanza mchakato wa kupinga hukumu ya kesi ya sheria ya ndoa iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuhusu umri wa kuolewa baada ya kuwasilisha kusudio la kukata rufaa. Hukumu hiyo ilitolewa na Mahakama Kuu Julai 8 baada ya kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwanaharakati wa haki za jamii Rebecca Gyumi kupitia kwa wakili wake Jebra Kambole akipinga mtoto wa kike kuolewa chini ya umri wa miaka 18. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema agizo la JPM laanza kwa Msigwa wa Chadema. Hatimaye jeshi la polisi limetoa kibali cha kufanya mkutano wa hadhara kwa mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, lakini limeweka mlolongo wa masharti ambayo atalazimika kuyatii kuepusha rapsha. Wakati jeshi la polisi likitoa masharti hayo, mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amesema vyama vya upinzani vitaendelea kuendesha mikutano ya hadhara licha ya kufungua kesi Mahakama Kuu ya kupinga zuio la shughuli hizo, huku akisema amri ya kuzuia wanasiasa kufanya mikutano nje ya maeneo yao imetolewa bila ya kusoma sheria. Mkoani Iringa, jeshi la polisi lilitoa masharti hayo baada ya Msigwa ambaye anaongoza jimbo la Iringa mjini kwa kipindi cha pili mfululizo kutaarifu kuwa atafanya mkutano wa hadhara kuanzia Septemba mosi, siku ambayo Chadema imepanga kuanza operation ya nchi nzima iliyoita ya kupinga udikteta Tanzania. Katika barua aliyomwandikia Mchungaji Msigwa juzi, mkuu wa polisi wa wilaya ya Iringa OCD YZ Mjengi amerejea barua ya mbunge huyo yenye kumbukumbu namba MB mkwaju IR mkwaju M05 ya Agosti mosi mwaka huu inayohusu mikutano ya hadhara kuanzia Agosti 3 hadi 22 ikianza saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Kupitia barua hiyo ambayo Msigwa alithibitisha kuipokea, jeshi la polisi limesema limeridhia kwa sababu lengo la mkutano wake ni kuhamasisha maendeleo ya kupokea kero za wananchi, kazi ambayo inatakiwa kufanywa na mbunge wa eneo husika. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, habari inayosema adaiwa kufyatua risasi gari lililogoma kumpisha. Jeshi la polisi linamshikilia ofisa mauzo wa kampuni ya Marenga Investment ya mjini Moshi kwa kosa la kufyatua risasi ovyo baada ya gari lililokuwa mbele yake kutomruhusu kupita kwa wakati. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa alisema jana kuwa tayari ameagiza mfanyabiashara huyo anyang'anywe silaha na kufunguliwa mashtaka ya matumizi mabaya. Kwa mujibu wa Mutafungwa, tukio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki eneo la Rongai wilayani Rombo, na ofisa huyo alifyatua gari hilo risasi mbili ambazo hazikuleta madhara. Ni habari hizo ambazo pia zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika polisi yatetea ulinzi muuaji wa Mwangosi, RPC adai ni kutokana na vitisho vya wanahabari, kufunikwa yadaiwa mtuhumiwa alijamulia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema waziri apachikwa jina Magufuli Kenya. Ni habari hiyo ambayo tukisoma kwa ndani inasema waziri wa elimu nchini Fred Matiang'i amepachikwa jina la Magufuli wa Kenya kutokana na kufanya anavyofanya rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Hatua hiyo inatokana na waziri huyo kufanya ziara za kushtukiza katika shule na taasisi mbalimbali za elimu nchini kukagua maendeleo yao. Hata hivyo Matiang'i ametajwa kuwa chanzo cha uhasama baina ya wanafunzi na walimu na kuhusisha hali hiyo na matukio hayo. Ni habari pia ambayo unaweza kuisoma zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine ambazo ziko katika ukurasa wa mbele inasema Marekani yaipa Tanzania bilioni 895. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa 3 inasema Lissu asema Chadema haitosubiri mahakama.
Akatwa mikono kwa kutoshika mimba, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 15. Lakini katika habari za michezo katika ukurasa 24 kuna habari inasema Mo atoa milioni 100 Simba za usajili. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema polisi yatetea ulinzi muuaji wa Mwangosi, mfungwa mauaji bila kukusudia aliyekuwa askari wa polisi kikosi cha kutuliza ghasia FFU Iringa, Constable Pacificus Simon mwenye umri wa miaka 27 alipewa ulinzi mkali wa polisi kutokana na sababu za kiusalama. Hayo yalisemwa jana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Peter Makamba alipozungumza kwa njia ya simu na gazeti hili jana. Kuhusu kufunikwa wakati akiingia na kutoka mahakamani, Kamanda Kakamba alisema hilo lilikuwa ni jukumu binafsi la mtuhumiwa, hivyo polisi hawakuwa wanahusika kumfunika sura. Akifafanua kuhusu sababu za ulinzi mkubwa wa mtuhumiwa huyo, Kamanda Kakamba alisema ilitokana na taarifa za minong'ono za vitisho kutoka kwa waandishi wa habari na wananchi mbalimbali. Na ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika bei ya petroli juu, petroli yaongezeka kwa asilimia 0.93, mafuta ya taa ya paa kwa asilimia 4.58, lakini bei kikomo kupatikana kwa simu. Dizeli nayo yapanda kwa asilimia 5.59. Tanga marufuku kupandisha bei, vituo vyatakiwa kuchapisha bei. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Marekani yaipatia Tanzania mabilioni, Makonda acharuka wavamizi maeneo ya wazi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini ukitaka kusoma habari nyingine katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema umeme vijijini, vijiji 7500 vitaunganishwa na umeme kupitia mradi wa umeme unaotekelezwa na wakala wa umeme vijijini. Na katika habari za michezo katika ukurasa 32 kuna habari inasema Mo aanza Simba. Mohamed Dewji Mo jana alikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 kwa uongozi wa Simba kuisaidia usajili. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika vigogo matatani, uvamizi viwanja, Makonda atangaza operation ya kuvirudisha waliozuiwa kupewa hati kuhamishwa, watendaji wawili watumbuliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele nasema madiwani wa bunge ruksa kufanya mikutano yenu, asema DC. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine nasema Marekani yaipatia Tanzania msaada shilingi bilioni 895. Mbunge Lissu apandishwa tena kizimbani kwa uchochezi, hakimu akwamisha kesi za Gwajima. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa agomea madawati mabovu ya TFS. Ni habari hiyo ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo katika ukurasa wake mbele limeandika wanasheria wasema JPM wamevunja katiba. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema Lissu pasua kichwa, ishambulia tena serikali ya JPM mahakamani. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema mwanafunzi Yudom auawa kwa kipigo. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na ukisoma habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema kesi ya Joshua Nassari madiwani 24 yatupwa. Lakini katika habari za michezo kuna habari katika ukurasa 24 inayosema Mo Dewji aanza kazi Simba Sport Club. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiangalia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna story tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma vile vile pia kuna story tu nyingi mnaweza kuzisoma. Na katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Lete Raha na Champion, ambapo gazeti la Lete Raha katika ukurasa wake wa mbele limeandika siri kubwa Yanga waitisha mkutano wa dharura. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari Nyingine nasema Mo anza kazi Simba aleta striker kutoka Ivory Coast. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Rage Julio wa mjia juu wa Veva Kisamo ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini habari nyingine inasema Conte asema Chelsea kutokuwepo UEFA ni fursa. Guardiola asema mtani koma ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 24. Lakini katika ukurasa huo 24 kuna habari nyingine inasema Rooney asema Ronaldo, habari nyingine Man United. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Guardiola asema mtanikoma, ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi. Na pia habari nyingine ambayo imeandikwa kwa undani zaidi ni habari inayosema Rooney asema hakuna kama Ronaldo Man United. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Tukimalizia na gazeti la Champion nalo katika ukurasa wa nyuma limeandika Monoma hapa Simba milioni 100, Simba yazipokea yampa Ivory Coast, atangaza kuwapa bilioni 1 ya usajili, baba yake amshangaa. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Champion. Habari nyingine anasema Ame Ali aanza kwa kasi, akusanya kijiji Simba. Ni habari hiyo pia, ambapo pia katika ukurasa wa mbele kuna habari nyingine anasema Pluji mwasema hatuachi Mo Bejaia, asema anaumizwa na matokeo ya timu hiyo, ataja furaha ya mashabiki wa Yanga. Habari nyingine nasema Simba yacheza dakika 270 yafunga mabao 13-0. Manji aitisha mkutano mkuu Fasta. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inayosema Jack Wilshere umia tena, ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema kaka wa Schwarzenegger amwamkia Mourinho, na habari nyingine katika ukurasa wa nyuma inasema City ya mnasa Sane kwa pound milioni 37. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Kumbuka mtu wangu kuendelea kutumia huduma ya Vodacom ya nia kwako tu, kwani kwa kupitia huduma hiyo sasa unaweza kujipatia vifurushi vya internet, SMS pamoja na muda wa maongezi ambapo unaweza kubonga mpaka basi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.